Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya V75. V75 ukitoa hizi level kwanza, kuna level ambayo imeivunja ukiwa kwenye H1 huko inaonekana vizuri. Kwa hiyo hizi level nimezichora hapa. Hii resistance nimeipata kwa kuangalia hizi level hapa. Kuna rejection kama tatu hivi. Kwa hiyo kimsingi hapa kulikuwa na M setup wakashuka. Hapa W setup, EW wakapanda. Hapa pia kwenye time frame ndogo kuna M setup pia. Hapa kuna hii ni reversal pattern, ni kuna head and shoulder hapa. Hii head, shoulder, shoulder wakapanda. Kwa hiyo kimsingi na wamepanda kwa of course, then hii una yani hapa pako complicated kidogo. Mtu mwingine anaweza kaita hii kuna ni head and shoulder, lakini ukiangalia vizuri hapa, mimi kwa mimi hii ni W setup. Hii ni W setup. Hii ni W setup. Wakashoot. Lakini vyovyote tu vile utakavyoita, sijui ni W, ukisema head and shoulder ni sawa as long as kuna hii neck hapa. Sababu hata kama ikiwa ni head and shoulders, hii ni neck. Ikiwa W neck yao pia ndio hii hapa ambayo ndio level hii. Umeona? Kwa hiyo kimsingi hapo kwamba ujue tu price action ya hapo kwamba wanafanya nini, ni level zipi za consider. Kwa hiyo kimsingi hapa ilikuwa ni first confirmation, hii second confirmation, ambayo hii second confirmation imefanya retracement kwenye nini? Kwenye level hii hapa, ambayo ndio maana nasema pia hii unaweza ukaita nini? Head short, hii I mean head shoulder shoulder, shoulder ya kushoto, shoulder ya kulia. Kwa hiyo still ni kuna reversal pattern. Sasa tunaona wamepush kwa momentum sana, wameshindwa kuja kuretest hii neck, kama ni neck ya kiita nani ya hiyo head and shoulder au ni neck ya nini ya W setup. Kwa hiyo pia hapa wame break hii level, na hii level inaonekana ilikuwa ni kiburi sana hapa. Ni strong zone, ilikuwa ni strong resistance mara moja, mara mbili, mara tatu. Sasa hivi wame break out. Kwa hiyo huenda hii ikitokea kwamba wakakubali kushuka wakatoa confirmation ikasell, maana yake hii kwenye time frame kubwa labda H4 utakuta hapa kuna wameacha wiki, kutokuta kendo hivyo utakuta wameacha wiki. Kwa hiyo hii hapa huenda hii kwa walivyo break hivi, maana huenda hii hapa ni nini? Ni fake breakout, ni kwamba wamehunt tu hapa, yani kwamba kwa sababu hawa hunt zao ndo hivi za kishikaji hivi, huwezi kukuta kuna liwiki lirefu. Kwa hiyo ukiwa mfano kwenye time frame kubwa huko, labda kama ni H4 nini, utakuta wameacha wiki. Kwa hiyo kimsingi ili wapande lazima waonyeshe price action hapa kwenye time frame ndogo ambayo wanapenda kuangalia kwenye 15 minutes huko kupata entry. Watuonyeshe reversal pattern hapa, then wataendelea kupanda. Pia ili washuke lazima waje ku close below huko na tuone retracement kwenye time frame ndogo, then watafanyaje? Watashuka mpaka kuja kuretest hii hapa neck ya M ukiita au ya head and shoulder ni sawa tu, lakini msingi ukiona wanaanza kushuka ujue wanakuja kuretest hapa. Target yako ya kwanza manake ni hapo na watafika. Kwa hiyo sasa hapa kulikuwa na kuna setup nilituma kwenye group, hata kwenye group watakuwa waliona. Waliofika hapa nilijua kwamba wamefika kwenye area of value kwenye hii zone hapa, na hii trend line nimeichora baada ya hii Ya low ya pili kutengenezwa hapa, kwa sababu low ya kwanza hii, low ya pili. Kwa hiyo hii nimeichora baada ya hii kukamilika, maana ilivyokopo hivi mimi sikuichora hiyo, ilikuwa haipo. Kwa maana uko na hii push tu hapa hivi. Kwa hiyo wamefika hapa, walipofika hapa maana ilikuwa tu hivi, walipofika hapa kwenye, nikajua hii ni wamefika kwenye key level. Kwa hiyo wametuonyesha rejection ya kwanza, umeona? Wameonyesha rejection ya kwanza, wakafanyaje? Wakashuka hadi hapa, lakini buyers bado wana nguvu sana, wakasema no no no, sisi tunarudi juu. Wakafika tena hapa, wakaonyesha second rejection. Kwa hii hapa ni M pattern, wakawa wametengeneza M pattern ambao kwenye time frame ndogo zaidi itaonekana vizuri, lakini hii ni M pattern wakawa wametengeneza. Kwa hiyo tulichokuwa nasubiria ni kwenye hii neck hapa, sababu hii M yao neck yao manake ni hii hapa, waje kurite, ibidi waje kuretest hapa kwenye hii neck. Wakisha retest, ibidi waje kuretest hii neck hapo, hii level hapa. Kwa maana wangevunja wakati wanashuka hii, wanashuka wangekuja wangevunja wakaretest, maana yake tungefanyaje? Tungeshuka nao, umeona? Na tungeshuka nao kimsingi mpaka kwenye hii level hapa, ndio ile level ambayo naonyesha kule. Kwa hiyo tungeshuka nao mpaka hapa, ndio target yetu ya kwanza ingekuwa hapa, lakini wamefanyaje? Walifeli. Kwa hiyo sio kila M au kila, kwa sababu kisa hapa uliona imetokea M, lakini M hizo reversal patterns zina sheria zake. Kwa kama ni M maana yake utasell hapa, hii confirmation hizi candle mbili hizi. Kwa hiyo hii ya kwanza, hii candle nyeusi ilivyojifunga tu ni confirmation candle kuonyesha kwamba una sell, lakini una sell mpaka wapi? Mpaka kwenye neck, na walifika, target ilifika hapo kwenye hiyo neck ya hiyo M. Then utoke au sio ulock uweke kwenye break even kwamba ili wakirudi usio umepoteza kitu au umepoteza muda, ni wewe. Lakini kimsingi hapa ilibidi wavunje, walitest zenu wafanyaje, ndo usell mazima kupata ili gap hadi hapa, lakini wakafeli. Maanake wamelitest kwenye nini? Wakalitest kwenye hii ne, I mean kwenye hii neck. Kwa hiyo still hapo pia wanakuwa wametengeneza pia tena nini? W nini? W setup. Umeona? Still wanakuwa wametengeneza W setup. Wakapanda. Umeona? Kwa hiyo wakapanda kwa momentum ambapo hawakuja kulitest, wakawa wamepitiliza. The same hapa. Ukichukulia ile nikasema kwamba unaweza ukasema ni W au inverted head and shoulder, wamepitiliza. Umeona na hapa wamepitiliza, lakini mwisho wa siku wamekuja kufanyaje? Wamekuja kulitest. Umeona? Kwa ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo jua tu kwamba kuna level fulani wakivunja, wasipokuja kulitest hata siku hiyo, kuna siku tu watakuja kulitest baadaye. Haya. Kwa hiyo ikagoma. M hii imegoma. Imegoma yani kuendelea kufanya continuation, lakini kusell ilisell. Ni target tu kujua kwamba wachukulia wapi. Haya. M nyingine ambayo naiona hapa, ambayo ndo naivizia sana. Hii big M nyingine hii hapa kwenye 15 minutes hapa. Hii pia ni M. Na M pattern sio lazima miguu ilingane exactly kama hapa. Inaweza ikawa iko kwenye engo fulani kama hivi. Aidha mguu hapa ukawa mrefu kama hivi, au huu ukawa mrefu, huu ukawa mfupi, ukawa uko chini. Kwa still bado ni M setup ambayo pia ulikuwa ukisell hapa, target maana ni kwenye neck hii hapa, umeona? Ambapo ndo kwenye zile top za nini? Kondo, yani maana yake ukija ukiangalia huku nyuma, maana yake ndo wanakuja unakuta wamekuja kulitest nini? Kulitest hii level ambayo wameivunja, kwa sababu wameivunja hii level hii, hawakurudi kulitest hapa. Wamepanda, wamekuja wamelitest hapa. Kwa hiyo hii hapa level hii wamelitest hapa. Kwa maana yake ni hii resistance imebadilika imekuwa support. Wamelitest, wamerudi. Kwa hiyo hii tumesema M target yake wapi? Kwenye hii neck yao ndo hii hapa.
Neck yao ndo hii resistance ambayo imevunjwa imekuwa support. Kwa maana yake pia nahitaji nione kwamba wangepush, walianza kushuka wangepush wakaja mpaka sasa, sijui wataishia wapi, aidha wangekuja wangeishia wangerespect hii level hapa, sijui, lakini kimsingi mi wangeivunja hiyo zone, ningeona kwamba wameivunja, ningesubiria warudi kuretest neck ya nini, neck ya I ya EM, ambapo ningepata confirmation, ningesell still mpaka wapi? Mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo kimsingi hii neck ya EM hii hapa maana yake ndo hapo hapo kwenye hii resistance ambayo imevunjwa sasa hivi ina act kama support. Kwa maana yake hata kama mtu utrade neck, utrade hizi nini reversal pattern, wewe unaangalia tu kwamba structure nani level fulani imevunjwa, kama ni support imevunjwa imekuwa resistance, basi lazima waje kuitest hiyo resistance. Kwa hiyo ni simple tu kwamba hapa hata kama uangalii ni M, kwamba unajua tu kwamba wamevunja hii zone hapa, hii resistance wameivunja. Kwa hiyo hili ni sell, lazima waivunje tena iturn iwe support, iwe I mean iturn iwe resistance tena, kwa sababu sasa hivi ina act kama support. Kwa hiyo lazima wavunje waje walitest kwamba ni resistance kweli, ni strong resistance imekuwa kwa sababu tumevunja, isije kukuta wamevunja ni fake breakout wakaendelea kufanya, wakaendelea kupush. Kwa sababu wakiendelea kupush wakikataa kuonyesha rejection hapa, labda wakaonyesha wakati wanashuka wakaonyesha rejection hapa hapa, wakashindwa wakaendelea kupush, maana watakuwa wametengeneza pia ni double confirmation ya hapa na hapa. Kwa ndio maana kuna kwa wanapokuja kuretest hapo, ukipata confirmation ndio na wengine wanafanyaje, una sell, kwa sababu watakuwa wameivunja hii support imefeli kuhold soko, wameivunja na badilika inakuwa resistance, then wanakuja kuitest kukupa kwamba confirmation kweli sisi hapa hii sasa hivi tumekuwa resistance, watakupa rejection utaziona hapa na confirmation candle, utaingia utafanya utasell. Kwa hiyo hapa mtu ambaye yuko safe ni wale waliobuy tangu mida ile ya mchana walopata entry. Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye hajabuy sasa hivi hapa, kwa hiyo hapa anayebuy na anayesell wote wako kwenye, unatakiwa ujue kwamba unabuy mpaka wapi, kwa sababu soko ukija ukiangalia ukichora na hii high hapa ambao ndo wameitengeneza kwa siku ya leo, unakuta soko linafanyaje, lina range hapa. Maana soko lina range, liko kwenye consolidation. Kwa hiyo kama umepata na soko likiwa kwenye consolidation, sheria zake kwenye support ikifika, yani ifike kabisa kwenye zile support, kama hapa hivi, maana unatakiwa mtu akusell, maanake risk yako ya kusell, maanake ulikuwa una sell tu kwamba kwa sababu umeona labda hii ni wametengeneza M pattern ukasell, lakini target yako ni kwenye zone hii ya consolidation. Kwa hata hapa aliyebuy hapa yuko sahihi, atakayebuy hapa naye yuko sahihi, maana stop loss ataweka hapa, kwa sababu mwisho wa siku ni jinsi gani tu una risk. Ukishapata confirmation jinsi gani una risk, umeona? Kwa hapa mara ya kwanza wakati wanatoka hapa watu wameshindwa kuja kugusa hapa tena exactly kwenye hiyo. Kwa hiyo huenda hii hapa wakapush wakaja wakafanyaje wakagusa hapa, umeona? Kwa hiyo wakigusa hapa tena kwa hiyo hii hapa ilikuwa so perfect sana entry ya kusell. Wakigusa tena hapa wakikupa confirmation ya kusell una sell. Target wapi tena hapa? Kwa hiyo unaweza kukuta mwisho wa siku mpaka wata consolidate hapa mpaka hata kuna kucha. Umeona? Wanaenda kama hapa wametoka hapa, washangaa hapa, wanakuja hadi hapa. Alafu wanafanyaje? Wanarudi tena huku. Au wanaweza karudi tena kidogo sijui hapa hivi mpaka somewhere here. Wakarudi humu, ndio utakuta na pattern humu humu wanakutengenezea. Wakarudi humu, afu wakaja ndio wakafanya, wakaigusa tena ile level wakaitekenya au wakaivunja kabisa. Kwa hiyo kimsingi issue ni zile zile kwamba wako kwenye consolidation, lazima ili ni buy kwa sababu level hii wameivunja, wamekuja wameretest, sawa, utabuy, lakini ukibuy Target ni hapa kwa sababu kuna hii high mpya wameitengeneza. Ndio maana nasema hii soko bado iko kwenye consolidation hapa, lina range. Kwa hiyo ili ubuy pia unahitaji wa push wavunje hii high, waje wa retest. Wasipo retest wakaingia tena humu ndani, itakuwa sio valid setup tena ya kusema utabuy. Kwa hiyo inabidi waje wa retest. Then wafanyaje? Wapande. Au hata kama wakiingia au kuenda unakuta wameingia labda kuhunt tu, then wakiwa wanarudi hivi, ukipata candle ya kupanda ambayo ita close above, yani above ile wakati wanapanda, ndio unaweza ukabuy, stop loss unaweka hapa. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo still, yani kiufupi kwamba ili mtu ubuy pia lazima wafanye hivi, wapushi, wavunje na vinginevyo. Maana yake ni nini sasa? Maana yake wakishindwa kufanya hivyo, maana yake watashuka, watasell na watasell mpaka hapa. Umeona? Wakishindwa pia kuvunja ile level, maana yake watarudi tena kuendelea kupanda. Watarudi tena huku juu. Kwa hiyo ndio unaweza kukuta wana consolidate huko, wana consolidate hivyo. Kwa hiyo hapa setup ni mbili tu. Kama ni kubuy, wavunje hii level, walitest, watabuy. Kama kusell, wanivunjie hii level, wanivunjie hii zone, walitest, utafanyaje? Utasell. Utasell mpaka hapa. Kwa hiyo V75 iko hivyo. Kwa hiyo ni issue tu ya wewe kujua hizo zone basi. Kwa hiyo V75 iko namna hii, imetutengenezea hii M pattern, kila mtu anaiona. Sio kwamba tunaiona sisi tu huko, kila mmoja anaiona, lakini sasa sheria zinasemaje za M pattern? Umeona? Kama mtu ulisell hapa, maana yake TP kwenye hii neck. Kwa hiyo kwa mimi ili nipate hili gap hapa kubwa, inabidi tu aje kuvunja, ku close below humu, then retracement yoyote itakayotokea ndo nifanyaje, ni sell. Tofauti na hivyo, maanake ndo unaingia alafu unashangaa unatolewa tu. Kwa hiyo unaona kabisa soko linavyochop. Linavyochop, yani iko kwenye consolidation kwenye hichi kiroom hichi. Kwa hiyo anaruka ruka tu. Kwa hiyo aliyebuy, aliyesell, umeona hii W setup amepanda. Hapa kwenyewe hapa kuna time. Hapa kwenyewe kuna KM setup fulani ameshuka. Umeona? Kwa hiyo na hii na hii pia unaweza ukasema nini? W pattern. Kwa hiyo yani ni wewe utakavyoona, lakini mwisho wa siku kama umeona ni W setup au M setup, subiria wavunje zile neck then walitest. Umeona? Kwa kama hapa hivi, hii W hii hapa, neck yao si hii hapa, wameenda wamepush, walirudi kulitest wakafail, wakaja wakaclose huku below. Umeona? Kwa hivyo close huku below tukapata triple. Unapata sasa, sio useme tena hii ni W tu, tunapata triple confirmation 1 2 3. Ndio maana wamepush kupanda, na huenda wakapanda mpaka hapa tena, wakapanda mpaka kuja kutest hizo. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo.